Amen, amen, amen. Karibu sana sana sana. Mungu akubariki sana sana wewe unayenitazama. Naitwa Pastor Mwangi. God bless you so much. Siku ya leo ninataka kuongea kuhusu udhabiti wa mawazo, udhabiti wa mawazo na udhabiti wa hatua, na nataka tusome katika kitabu cha James chapter 1 and verse 6. Nasema, let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything from the Lord. A double-minded man is unstable in all his ways. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema a double-minded man is unstable in all his way. Mtu mwenye mawazo mtu ambaye hana msimamo, mtu ambaye hana maamuzi katika maisha. Kwa siku ya leo nataka kusema hivi, watu wa Mungu, ya kwamba wakati mwingine huwa tunaota ndoto na tunatamani mambo mengi, lakini yale mambo tunayoyatamani na tunaoota na tunaokusudia yawe lazima yawe yafike katika kile kiwango cha kufanya maamuzi. Kufanya maamuzi ya kuoa ama kuolewa, kufanya maamuzi ya kuanzisha biashara ama kuingia kazini, kutafuta kazi, kufanya maamuzi katika maisha haya, hata katika maisha ya wokovu ni maamuzi huwa tunafanya. Bila maamuzi hatuwezi fanya jambo lolote ambalo ni la faida. Na siku ya leo nataka kusema hivi, watu wengi ni wadhaifu wa maamuzi.